Usijiulize ni kwa nini Anova ninafurahi kiasi hiki. Ni macho ya Makonde huyu yalipogundua kwamba Mr. Bodyguard, I mean Frank, anakwenda kuingia kwenye hatari kubwa au kuweza kufukuzwa kabisa na madam. Hiki ni kitu ambacho Makonde anapenda kukiona, lakini kuna kitu ambacho hujakifahamu kuhusiana na situation anayoipitia Mr. Bodyguard. Nafikiri this day tutakwenda kumchambua Mr. Bodyguard zaidi. Ameshaonesha mchango wake mkubwa kupambana na maadui ambao walihitaji kumteka Jenny, lakini alifanikiwa kuweza kuwapiga. Lakini kikubwa sasa hivi ambacho tumekiona ni kwamba madam huenda akawa anafikiria kutafuta bodyguard mwingine. Hii ni mara baada ya Mr. Bodyguard Frank kudili na mambo yake mengine na kushindwa kumrudisha Jenny nyumbani kwa wakati. Yes, nirudishe mjadala kwenu wasikilizaji. Unafikiri kwamba Mr. Bodyguard Frank hapa hajakosea? Kwa sababu wote tunafahamu majukumu yake ni kumlinda Jenny na sio mambo mengine, lakini alishindwa kumlinda Jenny, akampeleka shule, hatimaye akaachana kabisa na masuala ya kumlinda Jenny na kufuata mahusiano yake, yani kwenda kumtafuta mwanamke ampendaye Sara ambaye hakujulikana amepotelea wapi. After all ni kwamba alikuwa sahihi kwa sababu ni mpenzi wake, hawezi akamwacha ateketee, hawezi akaishi vizuri, hawezi akaendelea kumlinda mteja wake Jenny wakati anajua kwamba mpenzi wake anahitaji msaada wake. Lakini kikubwa ni kwamba amekosea, hakukosea? Mimi nafikiri kwamba Bodyguard Frank alikosea. Kwa nini ninasema kwamba alikosea kwenda kumfuata Madam Sara? Like, comment video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Nao pia tumeona kwamba Bodyguard Frank ameomba aweze kutafutiwa kazi nyingine kama ikiwezekana baada ya kumfuata Tina. Sasa wote tunafahamu kwamba bodyguard alikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya ulinzi kumlinda Jenny. Sasa inakuwaje anafanya mambo mengine ambayo hayahusiani na kazi yake? So kikubwa ambacho nafikiri kwamba bodyguard kwa sasa anatakiwa kukifanya ni kumuomba zaidi msamaha Jenny ama kumuomba zaidi msamaha mama yake na Jenny, kwa sababu alikosea kipindi alichomwacha Jenny pale shuleni. Majambazi wangeweza kuchukulia hii kama advantage na kwenda kumteka Jenny kwa sababu Mr hakuwepo. Sasa like, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Kama nilivyoweza kukuambia kwamba hii hapa ni Anova Films. Nao nafikiri kwamba kuna kitu ambacho natakiwa ni kuweke wazi. Unajua huyu mama yake na Sara tusimchukulie kawaida. Huyu naye ana siri nyingi ambazo anatuficha sisi, na ndio maana kama unakumbuka wakati ambao alikuwa na mtoto wake ama baada ya kurudi usiku kutoka kituo cha polisi, alipokwenda nyumbani kwake alimkuta Sara amekaa zake chini, halafu akampiga vibao, lakini kuna maneno aliyoyaongea akasema kwamba kuna mambo mengine anayafanya, halafu akastop hapo. Sara akamuuliza mambo gani hayo? Hapo ndipo tulipopata jibu kwamba huyu mama kuna mengi anayafahamu na kuna siri aliyonayo kati ya Mzaishana, na ndio maana Mzaishana anaiwinda sana hii familia. Sasa nafikiri kwamba hii siri hatutafichwa kila siku. Ningeomba director ama story writer atuelezee ama atuandikie, atuonyeshe ni kipi ambacho kinaendelea kwa huyu mama pamoja na Mzaishana. Ni kwa nini Mzaishana anataka kumuoa binti yake kwa nguvu? Nafikiri kwamba this time tukiachana na hayo, tutakwenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na huyu binti ambaye ameusumbua sana moyo wa mwamba Mr. Bodyguard, mpaka Bodyguard akasahau majukumu yake, akaenda kumtafuta yeye, akasahau kwamba kuna katoto kajeni amekaacha shuleni kanatakiwa kapelekwe nyumbani, kitu ambacho kimeanza kuleta wasiwasi kwa mwajiri wake, I mean Hanifa, mama yake na Jeni. Mpaka sasa hivi nafikiri kwamba moyoni mwake atakuwa anafikiria kwamba Bodyguard Frank sio bodyguard sahihi kwa ajili ya mtoto wake, lakini kikubwa ni kipi ambacho kinakwenda kuhappen na ni kipi ambacho nafikiri kwamba Bodyguard amekikosea. Mimi nafikiri kwamba Bodyguard alitakiwa kuachana kabisa na masuala ya Madam Sara, kwa sababu Madam Sara yeye mwenyewe haya mambo anajitakia, kwa sababu angekuwa anataka msaada asingeweza kufa na haya mambo yake kisirisiri, lazima angeshirikisha watu wengine kama Mr. Light, I mean Mr. Bodyguard, kwa sababu Bodyguard anao uwezo mkubwa wa kumsaidia matatizo yake. Lakini kitu ambacho kingine kimenifanya niamini kabisa kwamba Bodyguard alitakiwa kuachana na masuala ya mwalimu aende akamsaidie Jenny ni kwamba huyu mwalimu amesomea Mwalimu, hivyo basi anaifahamu saikolojia vizuri, na kwa kuwa yeye ni mwalimu anajitambua kwamba stress haiwezi ikamchukulia muda kwa sababu ya kile alichoweza kufundishwa chuoni. Yaani mwalimu siku zote huwa anapewa mafunzo ambayo yatamfanya aweze kuijua hali yake, aweze kupambana na stress ambazo wanapitia wanafunzi. Sasa inakuwaje yeye stress inamchukua kiasi hiki? Na sioni kama ni tatizo kubwa, kwa sababu akilizungumzia sehemu anaweza akapata msaada. Angemwambia Mr. Bodyguard Frank, huenda angepata msaada, lakini kwa kuwa alichagua kuwa msiri, alichagua kuwa mkimya, nafikiri kwamba hata Mr. Bodyguard alitakiwa kujua kwamba huyu mtu hataki msaada wala hataki kusaidiwa. Na tukumbuke episodi zilizopita ni kwamba Bodyguard Frank alikuja shuleni alipomleta Jenny, lakini baada ya kumleta Jenny alikutana na Madam Sala, lakini Madam Sala alimpita bila kusema chochote. Sasa like, comment, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Kama nilivyoweza kukuambia kwamba Madam Sala haya yote anajitakia mwenyewe, kwa sababu sio vitu vya kumpa stress. Stress hazitamsaidia chochote, wala kuwa na stress hakutamsaidia kuweza kuepuka vitisho anavyopewa na Mzaishana. Kitu cha pekee ni kupeleka taarifa kituo cha polisi kwamba bwana kuna kamzee fulani kananisumbua, kanataka kunioa, lakini pia kwa kamzee kanataka nyumba yetu. Sasa kitu kama hicho hapo nafikiri kwamba kingekuwa ni kitu kizuri ambacho nafikiri kama Sala angekifanya asingeingia kwenye matatizo yake haya, matatizo ambayo yanahatarisha kazi yake pia ya ualimu, kwa sababu tuliweza kuona Mr. Pasali, I mean mwalimu mkuu wa ile shule, aliweza kukasirika baada ya kugundua kwamba madam ameingia muda ambao sio, yani anaingia muda ambao sio wa kazi, muda ambao vipindi vyake vimeshaisha. So asipokuwa makini anaweza akaipoteza kazi yake kama jinsi ambavyo Mr. Bodyguard Frank anafanya, na yeye asipokuwa makini anaweza akaipoteza kazi hii kwa sababu ameshindwa kuweka umakini kabisa, ameshindwa kumlinda vizuri Jenny. So asipokuwa makini kazi yake anaweza akaikosa, na mpango wake wa kutafuta kazi nyingine nafikiri kwamba ausahau, kwa sababu kila kazi ina changamoto yake. Sasa anaweza akaacha hii kazi akaenda kukutana na sehemu nyingine, ama akaenda kufanya kazi ya bodyguard sehemu nyingine ambayo haifai kabisa kuliko hata hapa. So nafikiri kwamba itakuwa ni bora kama atakaa kimya, ajiulize amefeli wapi, ni wapi ambapo anatakiwa kuongeza kasi ili aweze kupendwa zaidi na Jenny, ili kazi yake ya bodyguard iweze kuwa rahisi. Sasa like, comment, share video hii. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell. Now let's talk about this Mr. Bladcastic Ndunga pamoja na Madam Sala. Alichokiongea Mr. Bladcastic Ndunga, I mean Mwamba Pasali, alikuwa sahihi kabisa kwamba hawezi kuwa na maisha magumu kuliko watu wengine. Alidai kwamba yeye anapitia changamoto nyingi, I mean Madam Sala, na ndio maana alishindwa kuwahi vipindi, amekuja saa 4 muda ambao sio sahihi kabisa kwa mwalimu mwenye akili zake. Sasa alichokisema Mr. Bladcastic Ndunga, I mean Mr. Pasali, ya kwamba hata yeye ana changamoto nyingi sana nyumbani kwake, lakini hajawahi kuacha kufika kazini kwa wakati na wala hajawahi kupitia stress kama anazopitia Madam Sala. Yaani kiufupi ni kwamba alichokuwa kikiongea Mr. Pasali alikuwa sahihi kabisa, na kama Sala atatumia akili huenda ikamjenga na anaweza kurudi kwenye hali yake kabisa.